Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Striker wa zamani wa Simba Sports Club Felix Sunzu anaamini ili timu hiyo ifanye vizuri kesho dhidi ya Al Ahly ya Misri. Yani hapa anawaongelea Simba ili ifanye vizuri katika mchezo wao huo, ambapo ameitaka benchi la ufundi linapaswa kupiga hesabu vizuri katika eneo la ushambuliaji kwa kumwanzisha John Baleke na kumtoa John Bocco ambaye amekuwa akiaminiwa siku za hivi karibuni. Na kama tunavyoweza kuona michezo kadhaa ya ligi hapa nyumbani, John Bocco amekuwa akianza sana katika kikosi cha kwanza. Robert Oliveira Robertinho amekuwa akimpa nafasi ya kuonesha kile ambacho anacho John Bocco. Lakini Felix Sunzu anakuja kupingana na huu mtazamo wa Robertinho katika kumwanzisha John Bocco na kumwacha John Baleke katika michezo hii ya karibuni. Simba itakuwa mwenyeji wa Al Ahly katika mchezo wa African Football League utakaopigwa jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kisha kurudiana Oktoba 24 Cairo kule Misri. Kama tunavyoweza kufahamu, naamini wengi wetu tunalijua swala hili. Lakini Sunzu yeye anasema hana wasiwasi na Simba kushinda mbele ya Waarabu hao katika uwanja wa nyumbani ambapo wamekuwa na faida mara nyingi, lakini hofu yake ni mchezo wa marudiano ugenini. Hivyo ameitaka benchi la ufundi linapaswa kumaliza kazi nyumbani kwa kufanya uamuzi sahihi. Sunzu yeye anampa nafasi kubwa sana Baleke kwamba ana uwezo mkubwa wa kufunga, kutuliza mali na ana bahati kwenye michuano mikubwa ya Afrika kuliko Bocco, huku akishauri kama asipofanya yanayotarajiwa basi yafanyike mabadiliko chapu, aingie Moses Phiri. Pale eneo la mbele hakuna mtu wa kutunza mpira muda mrefu zaidi ya Baleke, na amesema kwamba pengine Baleke atakuwa sio bahati yake ama sio siku nzuri kwa upande wake katika mchezo huo, basi aingizwe Moses Phiri. Anaonekana kama anampa nafasi ndogo sana John Raphael Bocco, kapteni wa timu hii ya Simba Sports Club, kwamba hapaswi kuanza katika mchezo huo wa kesho. Lakini sio kuanza, mpaka sasa tuliweza kusikia maneno ya Felix Sunzu kwamba Bocco hapaswi kucheza kabisa katika mchezo huo wa kesho ambapo Simba inaingia dimbani dhidi ya National Al Ahly. Alisema kwamba, nanukuu, amesema Baleke aanze kwa sababu amekuwa na nafasi kubwa ya kufunga kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita katika mechi muhimu. Mchezaji wa hivyo sio wa kumweka benchi. Naamini akiaminiwa kwenye mchezo huu atafunga. Na alishauri pia mabeki wa pembeni kutofanya makosa yaliyoonekana kwenye ligi kuu na kuwataka waongeze umakini sambamba na kutofanya kosa eneo la ulinzi na kipa, kutokuwa na nafasi ama kutowapa nafasi na pressure kubwa na kuhakikisha wanawachosha wapinzani wao. Alisema pia Sunzu kwamba ana wasiwasi na kuanzishwa Aishi Manula kwenye mchezo wa kesho. Hapa anaenda kuwa na wasiwasi kutokana pengine labda Manula ametoka katika majeraha ya muda mrefu kidogo, na kesho akipewa nafasi ya kuanza katika mchezo huu mkubwa ambapo wanasimba wana mategemeo makubwa zaidi ya kufanya vizuri na kutoka na ushindi hapa nyumbani ili kuweza kujijengea nafasi nzuri zaidi katika mchezo wao wa marudiano. Hivyo Sunzu yeye ameshauri kwamba Aishi Manula pengine labda asipate nafasi ama asipewe nafasi ya kuanza, na anatosha pengine hata akianza Ali Salim ambaye ndiye golikipa aliyechukua nafasi ya Aishi Manula pindi ambapo yupo majeruhi. Lakini pia ameshauri hata Ayubu pia si vibaya kama akianza katika mchezo huo wa kesho, lakini sio Aishi Manula. Huo ni mtazamo wa Felix Sunzu, mchezaji huyu raia wa Zambia ambaye alikuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Ameyazungumza hayo huku akifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa nchini na akitoa mtazamo wake kuelekea mchezo huo wa kesho wa African Football League AFL, ambapo unaenda kuwakutanisha miamba kutokea hapa Afrika, Simba Sports Club ya Tanzania, lakini pia National Al Ahly ya Egypt. Ni mtazamo gani ambao pengine wewe nao unakubaliana vipi na mtazamo huu wa Felix Sunzu kwa aliyoyaongea hapa? Dondosha comment yako hapo chini nasi tuweze kuipitia, tuweze kuyafahamu yapi ambayo unayatazama. Mimi naitwa Kaina. Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea. Shukrani sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.